Tulipochukua pale tukapeleka kwa cold room number 12 degrees, mbegu ikaenda 3.5. So 3.5, kama kuna customer ambaye anakujia kama ni kesho, anatueleza mapema, tunaweka kwa drywall pale. So ikitoka kwa drywall kesho yake tunakuja, kuna msichana wetu ambaye anaendesha forklift. So tunamweleza atutolee pale, anatuwekea hapa.
Right.
So hii box moja inachukua kunia 22, 20, 22, 23. Hii box moja.
Right.
So pale tunahitaji labels, tunahitaji watu pale na kwa kushona na wale ambao wana pia kuna pia zile ambayo ina shida kidogo, bado kuna wamama wanatoa toa pale pale.
Right. Kwa hivyo tukiuza mbegu pia hiyo wanachukua kama temperature iko hapo 16 hapo 15.
Yes, 16 ikifika hapa kwa masaa fulani itakuwa imeenda 17, 18. So unaona hapa forklift inawekwa hapa automatic, ina mwaka yenyewe. Tunafinya pale na ina mwaka pale. So kuja kidogo, tunahakisha hapa start hapa, na tunaweka pia speed.
Ndio machine. Start.
Tunataka iende speed kiasi gani kulingana na viazi vile ilivyo, tunaweka speed kiasi. Unaona ina mwaka. Tukitaka kusima tunasima hivi.
Stop.
Yes.
All right.
Tunakuja tunaanza hapa.
Anza tena.
Yes. So tuende pale. So na uwezi cross hapa.
Kucross aje?
Cross ina sense yenyewe.
Oh.
Ina sense yenyewe, so inasimama. Viazi na mambo mengi. Unaweza pata pia ile ambayo kuna ingine hatukuona kwa sababu mashine ya ile pale I roll. So kuna sehemu ingine labda, na pia unaangalia hii tayari kwa kupanda ya kupanda.
Imeanza ku so ukipata iko hivi unatoa.
No, hatutoi.
Iko sawa tu.
Iko sawa, yes.
Sawa.
So hii unaona sasa, hii hatukuona pale, unaona hii tunatoa hiyo sasa, tunatoa hii.
All right. Hii tunatoa kabisa.
So hatuuzi mbegu hiyo pia tunatoa hii.
Hii.
Hatuuzi mbegu mpaka ikuwe na iwe imemea hivi. Unaona? Hatuwezi uza ikiwa haijamea. So tunaongoja mpaka imee. So hii tunatoa ikuwe hivyo, iwe haturuhusiwi pia na KEPHIS.
Lazima ikue hivi. Oh, so kama haijatoa hivi hatuwezi uza.
So hivi ndio vile mama wanaangalia.
All right.
Kuna pia dudu, naangalia pia kuna dudu.
Wanaangalia.
Dudu inaweza iliingia hapo ndani na unaangalia,
Okay. Sasa hii nishakuwa surgeon.
lakini kukata si kwamba tutakata sasa ikiingia ndani, tunaangalia ni nini iko hapo.
Oh, alafu inauzwa tu bado ikiwa hivyo.
Tunatoa sasa hii, hatupeani, tunatupa.
Alafu? Oh. Hii inakuwa waste.
Waste, yes.
And what happens to the waste here? What do you do with it?
Tunatupa kwa sababu hatuwezi husia mtu kama mbegu, hatuuzi kama mbegu kwa sababu ilikuwa ni mbegu, hatuuzi tena.
So here you just discard it.
Yes.
All right.
Kama ni ile kubwa, ile ambayo ni ya kuuza, ile ya processors tunaweza kuuza. Kuna wala wa hoteli tunauza kama grade 2.
Grade 2.
Grade 2. So mtu tunauza kwa bei ya chini, anaenda kuenda kama ni green sehemu fulani, anaenda kukotoa sehemu hiyo na anatumia ile sehemu nyingine.
All right. Cheaper. Anakata. All right. Sawa sawa. So twende tuone venye tunapack.
So mashini hii unaona vile inaenda, imewekwa 50, imesetiwa 50 kilos. Ikifika 50 unaona vile inapeleka viazi.
Yes.
So unaona sasa tukiangalia ikifika 50 inasimama yenyewe.
Hebu tuone kisimama. So now this is 50 kg.
Haya, twende tuangalie upande ile ingine. Kuangalia ni 50.4. Unaona hapa tu, yes, hapo.
Oh, hapa 50.4. Right here.
So finya.
Start. Ama nifinye.
Haya, inatoa mpaka 0. Ndio ianze kutoa tena ingine. So tukifika hapa kuna zile labels ambayo tumepewa na KEPHIS.
All right.
Nawekwa kila 50.
So hii gunia moja ni kilo ngapi umesema? Kilo 50 for every bag.
50. Yes.
Right. Na hii ndo tunauzia mkulima at 4200.
4200.
Si ndio?
Yes.
Na hii ni grade 1.
Grade 1.
The labels that you're supposed to use.
Hebu soma vile ni ya KEPHIS.
So hii ni Jamii species, aina, variety, Marquis, size 1.
Yes.
Hapa naona Solanum tuberosum. Hiyo ni scientific name ama hiyo ni nini?
Yes.
We hapa karibu ni jiume ulimi. Alafu kuna certified seed. So ni very important for us to say that Agrico deals with certified seeds, si ndio?
Yes. Certified seed, yes. Yes.
Lot number, naona tarehe, you have to write the date when you did the sealing, and then grown in Kenya, and then there's a number, receipt number, right?
Eh? Yes.
And also
Right.
Class C, no, class C.
Certified seed. All right.
Class of the seed.
C,
We have
Right.
yes.
generation.
Generation.
Right.
When we are done with the banking, now we have our sewing machine where we normally put the label. And there is a style that we normally put the label such that when a customer gets the seeds, the label has to be inside. So, yeah, we can.
Can we do it practically? Right, let's go.
Please come. Such that when a customer gets, on the road you can have a customer, or when a customer sends a driver, there is a way a driver can remove this. But now when it is sewed in that, you cannot remove it. Yeah, so it's a way of controlling the labels and to make sure that the seeds are certified.
Right. Right.
Yes, please.
Now, when you have an order, because here we are guaranteed we are getting certified seedlings, seeds from Agrico.
Yeah, yeah.
Now, huyu mkulima ako Kakamega, how do they get these seeds?
Well, if a customer requests for a seeds, he normally give us 3 to 4 working days, as Kemboi has explained to you. So when customer comes in, we make sure he confirms the seedlings first and also the certificates. So if, for example, a farmer is coming all the way from Kakamega, tuna make sure amekuja, ameona mbegu, ameona labels, and then we have a delivery book whereby we write his name and the details. And then apart from that, tuko na seed condition. So a farmer ensures that he goes through these documents first before even collecting the seeds. So we normally take him through this document to ensure that first of all, he agrees in the terms and conditions.
Right. Right.
Yes,
So the terms and conditions here, acceptance of the goods, customer
exactly, whether they are in good conditions. Yeah.
obligations, quality management during storage, quality management during growing, document management, limitation of liability of Potato Services Africa Limited, sale of seed potatoes subject to plant breeders' rights, applicable law and dispute settlement, and then now they give their signature.
Yes. Yes. Yeah. Correct. Yes. Yeah. Yes. Correct. Exactly. Once now is yes, the book is in duplicates.
They keep a copy, you keep a copy. Great. Two. All right.
Yes.
Great.
So it goes with the copy. And then when we are bagging the seeds, we ensure now the customer is here also to confirm whatever we are banking or we are giving him or her, it is certified.
Right. So ako hapa amesimama.
Yes. Yeah.
Si ati atakuwa huko analetewa gunia ajui ni nini iko huko ndani.
Most of them wako hapa. No. No.
Right.
No. Yeah.
Zungumza na ule mkulima pale nyumbani ambaye hajaanza kuembrace the art of growing using certified seeds. Yeye bado anafanya vitu kienyeji na anashangaa mbona hapati mazao mazuri. Mwambie kwa nini ni muhimu sana kuanzia leo after ameona Kenya's Gold tukiwa hapa Agrico, aende anunue certified seeds.
Yes. Yeah. Very good. Yeah. So what I can encourage the farmers, those who are at home, and na maana ya kununua certified seed ni kwamba when you get certified seed, unahakikisha umepata ile mbegu halali ambayo ukinunua mbegu moja ama hii gunia moja in an acre you are able to get more than 200 bags.
Right. Right.
Yes.
Right.
Yeah.
Na pia yeye mali yuko anaweza anza kukua propagator.
Of course.
Anaweza kuwa propagator ama pia a certify market, si ndio?
Anaweza.
All right, there you've had it.
Yes, yeah.
Asante sana Ngina.
Asante. I love what we normally tell the customers is that we normally have the ready market. That is also a benefit from a farmer. So once a farmer buys the seeds from us, that is the certified seeds, the market is ready in wide.
So ready market inamaanisha yeye mali yuko ataweza
Akipanda, tunamuelekeza on the processors on where to sell at a good price.
Oh, really?
So we normally give...
You know, I want to start growing potatoes. No, I'm serious.
Karibu sana, karibu sana.
So if I grow, I buy from you, you can also help me access markets.
The market is ready. Yeah, yeah.
Ah, there you go. There you go. Niko serious.
Asante.
Naanza kupanda viazi zangu leo, nachukua order ya seeds kutoka Agrico.
Karibu sana.
It's been an absolutely fantastic tour right here at Agrico, where we started in the farm. We learned about the varieties of potatoes, what they're used for, and then we came to this space where we took a tour from the grading area to the dry wall. Then we went to the cold room and finally finished at the parking space. Now, just in case you're wondering, how can I make the most out of potato farming business being an absolutely lucrative business here in Kenya? Now, we believe with this tour that we have made right here at Agrico, you've learned about that and more. And do remember, at the end of the day, it's very important for you as a farmer to make sure that you get certified seeds Only. Thank you for watching, but please stay with us. We do have a lot more in store for you right here at Kenya's Gold.